Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa clip katika channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika channel hii ikiwa ni muendelezo wa zile darasa zetu katika elimu za tiba mbalimbali, hususan katika elimu za mitishamba, elimu za dua, majina 28 ya barati, elimu ya abjadi na elimu zingine tofauti tofauti. Lakini leo tutakwenda kwenye ile elimu ya nyota. Elimu ya nyota tumekushaanza kuiangalia katika takriban klipu mbili na tukaangalia utangulizi. Kama haujazitazama klipu hizo unaweza ukazifuatilia kwanza kisha ukarejea hapa. Lakini pia tulianza kuangalia ile nyota ya kwanza katika nyota 12 ambayo ni nyota ya punda. Lakini nyota hiyo hatukuiweza kuielezea mpaka mwisho wa mambo yanayohusu nyota hiyo. Tukasema tutakuja kumalizia vipengele vilivyobaki vya muhimu katika nyota hiyo. Tuliangalia baadhi ya mambo ambayo ni kama vile kujua watu wa nyota ya punda ni watu waliozaliwa tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi, mwezi gani. Tukaangalia au wale wenye majina yanayoanza na herufi gani. Lakini vile vile tukaangalia malaika anayetawala sayari inayohusiana na nyota ya punda. Tukaangalia jini anayetawala, tukaangalia rangi ya bahati kwamba wakivaa nguo gani au rangi gani itakuwa ni yenye kuwaletea bahati. Tukaangalia namba ya bahati, tukaangalia siku yao ya bahati, tukaangalia marashi wanaotakiwa kutumia kama sehemu ya manukato yao ni marashi gani. Lakini pia tukaangalia baadhi ya mambo ya muhimu na ni nyota gani katika zile nyota 12 wakishirikiana na nyota ya punda katika mahusiano, katika kazi au kumfanya apate pesa, mambo ya ubunifu, mambo ya kiroho, mambo ya kumfanya afurahi. Nyota hii ya punda ni nani au ni nyota gani inaweza ikamfurahisha? Sasa baada ya kutoka klipu hii, kuna maswali mengi niliulizwa, hususan wale waliokuja WhatsApp moja kwa moja katika inbox yangu. Walisema hivi: shehe, mimi nina majina mawili lakini pia tarehe sikumbuki. Je, nitawezaje kuisoma nyota yangu kwa mujibu wa maelekezo ya namna ya kuifahamu nyota ya mtu? Kiukweli kuna njia kama tatu za kuifahamu nyota ya mtu, lakini njia mbili ndio huwa zinatumika zaidi na watu wa namna zote. Ila hii njia moja huwa inatumika na matabibu, ambayo njia hiyo ni ya kupiga hesabu za kiabjadi kwa kutumia jina lako na la mama yako. Kuna hesabu maalumu itapigwa, then kuna jawabu itatokea, then itajulikana nyota yako ni nyota gani. Na hapo ndipo unaweza kwenda kwa mtabibu wa kitabu akataka kuchunguza nyota yako, anaweza kukuuliza tu jina lako ni nani na jina la mama yako ni nani, akafanya hesabu zake akwambia nyota yako ni nyota fulani na tabia hii na hii na hii na hii na hii. Sasa ile ni katika elimu tu za kitabu, lakini yule anaitafasiri nyota yako kwa njia ya asili ambayo wewe hakuambii kwamba nimechukua jina lako au nimekuuliza jina lako na la mama yako, lengo ni kutaka kuifahamu nyota yako. Ila yeye ataitafasiri nyota yako akishajua, afu atakwambia nao kuhusu wewe. Lakini ile ni njia ya kitabibu tu, na wengi wanapenda kuitumia matabibu. Lakini njia nyingine ya kufahamu nyota ya mtu kwamba huyu mtu anaweza kawa yuko katika asili gani ya nyota ni kwa kutumia herufi ya mwanzo ya jina lake. Herufi ya mwanzo ya jina huwa inaakisi uasilia wa nyota ya mtu fulani, japo njia hii huwa ina mushkeli kidogo, kwa sababu kama herufi ya jina lako utaanza na herufi ambayo sio sahihi. Kwa mfano kuna R na L, labda wewe unaitwa Leonardi, alafu ukaanza herufi yako wewe ukawa unajiita Leonardi. Hata kama utatamani kujiita Leonardi, lakini uhalisia jibu hapo ni Leonardi. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa itumike herufi ya L.
Sasa wewe ukianza kuitumia herufi ya R ambayo itakupeleka kwenye nyota ya mashuke, wakati hiyo L ni nyota nyingine tofauti, basi hapo unaweza ukashindwa kutambua nyota yako ni ipi. Unaona, na kuna baadhi ya herufi zingine zinakuwa zinakinzana kama hivyo, lakini uhalisia wa kuitambua nyota ya mtu na ambao uhalisia huo haubadiliki ni kwa kutumia tarehe na mwezi aliozaliwa, kwa sababu nyota hizi 12 zimekusanywa katika makundi ya miezi, kwamba watakaozaliwa tarehe fulani mpaka tarehe fulani ni miezi miwili miwili tu, basi hao watakuwa katika nyota fulani. Utakuta labda inaanzia Desemba mpaka Januari, Januari mpaka Februari, hivyo hivyo. Kwa hiyo uhalisia wa kuitambua nyota ya mtu kwa hali ambayo isikuchanganye ni kuifahamu tarehe yako ya kuzaliwa na mwezi, kisha uangalie ni nyota gani zimezaliwa katika tarehe hiyo, basi wewe kwa asilimia kubwa utakuwa katika nyota hiyo. Lakini kuna baadhi ya wakati nyota yako inaweza ikaakisi katika nyota zingine tofauti tofauti kwa tabia, kwa sababu kinachomata zaidi ni zile tabia zako zinazokuwa zinaendana na za nyota nyingine. Unaweza ukasema labda mimi ni nyota fulani, mbona tabia hizi na hizi, vitu kama hivyo huwa vinatokea. Sasa leo tutakuwa sehemu ya pili ya muendelezo wa ile nyota ya punda. Sasa tutakwenda katika kipengele cha kipaji. Kila nyota ina kipaji. Je, nyota ya punda kipaji chake ni nini? Kwa uhalisia na maelezo ya kitaalamu, watu wa elimu ya nyota wanasema wenye nyota ya punda wana kipaji cha hisia. Kipaji chao kikubwa ni hisia. Yaani yeye huyu mtu wa nyota ya punda ni rahisi sana kwao kutafasiri au kwake kutafasiri jambo lolote kwa urahisi. Lakini pia wana uwezo wa kutafasiri hata ndoto. Vile vile wanakuwa na kipaji cha kusikia sauti ndani ya kichwa, kuhisi jambo litatokea na ikawa ni kweli. Sasa kwa mfano kwenye hapa hisia, mtu wa nyota ya punda unaweza ukawa naye labda kwenye mahusiano. Nakupa mfano mdogo ambao utakufanya uelewe vizuri. Wewe labda ni mwanaume ukawa umemuoa mwanamke wa nyota ya punda, au wewe ni mwanamke ukaolewa na mtu wa nyota ya punda, alafu mkaishi vizuri tu kwenye mahusiano yenu, lakini ukapata kabwana au kabibi kengine pembeni kakakuvutia, ukasema acha ni date nako aka kwa siri, lakini nitafanya siri. Na kweli ukafanya siri, hakuna anayejua wala uliyemwambia, ila yule mume wako atajua. Yaani ni watu wenye wanaweza wakahisi kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wako wewe wa kiroho na kikawa ni kweli. Japo anaweza akakwambia mara ya kwanza, nahisi mume wangu au nahisi mke wangu, wewe una mwanamke nje au wewe una mwanaume nje. Wewe ukakataa kabisa, ukamruka futi za kutosha, lakini zile hisia zake utakuja kujiuliza, kwa nini hivi amejuaje? Swali ni jepesi, jibu lake ni kwamba hawa ni watu wenye wana kipaji cha kuhisi kitu na kikawa. Na anapokaa anaweza akawa anakisikia kitu kichwani, anasikia kama sauti fulani namwambia hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na kile kitu akifanya kweli kinakuwa, kwa sababu hicho ndio kipaji chao. Yaani kipaji ninachozungumzia hapa ni kama vile wewe unajisema mimi nina kipaji cha kuimba, mimi nina kipaji cha kutunga, labda mimi nina kipaji cha kufundisha, mimi nina kipaji cha kuongoza, mimi nina kipaji cha uongozi. Yaani vile vipaji, basi kipaji cha mtu wa punda hichi cha hisia kwake yeye ni kitu kidogo sana. Au uwezo wa kutafasiri ndoto, anaweza kaota ndoto akakwambia mimi nimeota leo hivi hivi, lakini kwa ndoto hii nahisi jambo fulani litakuwa hivi. Yaani zile hisia zake zikilenga tu kwamba na inamaanisha kwa ndoto hii linaweza likatokea ili, basi lile jambo linaweza likatokea kwa asilimia kubwa sana. Na kama watu wa nyota hii ya punda watakuwa wanafanya zile meditation. Meditation ni kukaa, kuutuliza mwili na akili na hisia, unakaa sehemu, unatafakari. Sasa kuna namna ya kufanya meditation, na kama haujui kufanya meditation unaweza tu ukaandika kwenye YouTube yako hapo meditation ni nini, watatokea walimu watafundisha meditation hapo, utafuatilia. Sasa meditation ni Kifupi tu ni kuzituliza akili, mwili na roho na kuingiza katika fikra fulani. Sasa wakiwa wanafanya zile meditation kwa dakika 20 wakati wa usiku, au ikawa ndo kitu chao cha kwanza wanapoamka asubuhi, basi akili na miili yao itatulia, lakini vile vile watapata faida nyingine ya kupata ufunuo wa mambo mengi. Sasa hili jambo ni gumu kwao kwa sababu wao ni watu wenye wanapenda mambo ya haraka haraka, lakini huu ni ushauri sasa kwamba kama watapendelea kufanya meditation katika nyakati za usiku au asubuhi, basi miili yao itatulia na watapata ufunuo wa mambo mengi, kwa sababu wao kipaji chao kinaelekea au kinawaongoza kwenye kuhisi au kupata ufunuo, kwa sababu issue ya kupata hisia za kweli, issue za kutafasiri ndoto, haya ni mambo ya kiroho na haya ni mambo ya ufunuo. Na mtu wa nyota hii akiwa mchungaji au shehe, ana uwezo wa kukubashiria jambo ambalo wewe ukaja ukamwamini ukasema kweli ni mchungaji wa kweli. Sababu anaweza kukwambia wewe kwa mwenendo huu unakuja kupata hasara siku za mbele. Na kweli usipouacha ule mwenendo, baada ya muda tu unaanza kupata hasara. Katika lile ile jambo alilokuambia, unaweza ukasema huyu ni nabii wa kweli au ni shehe wa kweli. Yaani yeye hicho ni kipaji chake. Nitakuja kusomea nyota zingine. Kuna wengine wana kipaji cha kuponya tu kwa kutumia mikono. Akikuombea dua imekushika tu, imesha kuponya. Hicho ni kipaji chake na yeye, wala hata sio ushirikina wala sio uganga. Yaani ana kipaji hivyo tu yani. Kwa hiyo lazima uifahamu nyota yako kwanza, wewe una kipaji gani au uwezo wako wa kimwili ni wa aina gani, ili usije ukajichanganya ukaenda kuvamia vipaji vya watu wengine. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana ambalo Mungu amewajalia watu wa nyota ya punda, kwa sababu ni jambo adhimu na ni jambo kubwa. Twende tukaangalia tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Watu wa nyota ya punda wana tabia gani za kimaumbile na kimapenzi? Sasa hapa wewe bwana nyota ya punda, nisikilize vizuri. Punda katika tabia ni wakali. Yaani huyu kama ni mwanamke au mwanaume utamkuta ni mkali, yaani anaweza, mfano kama ni watoto wake, yaani kuwaadhibu au kuwatandika wanapokosea jambo la kawaida sana. Kufoka au kumfokea mtu yoyote aliyemkwaza, yeye jambo hili la kawaida sana. Tena haoni aibu wala haya, hata kama ni mama mkwe wake au baba mkwe wake akimkosea, yani kukuambia ukweli na uwazi bila kukuonea haya, kwa sababu eti umemzalia mke wake au umemzalia mume wake, hili jambo halioni, yani haoni shida kabisa. Kwa ni watu wakali, lakini ni wachangamfu. Ukikutana naye katika nyakati za furaha utamuona na kuchangamkia vizuri, ila wao ni wakali. Lakini pia ni watu wenye hisia na wanaweza kujieleza wakiwa na hali ya kufanya chochote. Yaani huyu ana uwezo wa kufanya chochote, kujieleza kwa namna yoyote anayoitaka yeye bila kukuonea aibu wewe. Alafu wenyewe mambo anayoyataka ni sasa hivi, sio baadaye. No, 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 no. Sasa hivi, hilo ndio jambo analolitaka yeye. Kwa mfano, nilikuwa na bwana mmoja rafiki yangu sana, akawa ameoa yeye anatokea nyota ya mashuke, mke wake anatokea nyota ya punda. Sasa yule mke wake labda akimwambia, bwana mume wangu mimi nahitaji, nina shida na shilingi 10,000. Mume wake anaweza akamwambia, subiri kwanza. Basi mke wake atatoka nje, atajizungusha, anarudi ndani, anamwambia, ehe, unanipa saa ngapi? Yule bwana anasema subiri kwanza, subiri kidogo. Yeye mtu wa nyota ya mashuke, yeye ni mtu wa subira. Anaweza kumwambia subiri, lakini ikawa sio siku ya leo, ikawa labda usubiri ndani ya siku mbili, ndani ya siku tatu, lakini amekwambia tusubiri kidogo au subiri labda baadaye. Sasa yeye huyu anazunguka, akishamwambia kwamba subiri kidogo, yeye ataenda nje, ataenda huku huku, anarudi tena mara ya tatu, anakwambia, kwa hiyo unanipa saa ngapi sasa? Yaani yeye hataki vile vya kumsubirisha. Sawa, yaani yeye hataki vile vya kumsubirisha, anataka akitaka jambo lake umpe muda huo huo. Kwa wale wanandoa, akihitaji labda yani kukutana nawe kimwili, hataki umwambie subiri kidogo, sijui imefanya, muda huo anaotaka ndo anataka hiyo hiyo jambo lifanyike. Kwa hawa wao unapoishi nao au ukiwa na mtu wa nyota ya punda, hizi hisia za sasa hivi za kutaka mambo haraka haraka ni jambo ambalo ni asili yako na hautolikwepa. Kwa hiyo ndio maana tunafunuliana mambo haya yajulikane kwamba unapoishi na mtu wa nyota ya punda ujue Haya ni madhaifu yake, haya sio makamilifu, ni madhaifu. Kwa hiyo ukishajua kwamba huyu rafiki yangu ni wa nyota ya punda, kumbe anapotaka jambo lake nimfanyie haraka haraka, kwa sababu ndio hisia zake zilivyo, nikimchelewesha litaleta shida baadaye. Basi utajua jinsi ya kuishi naye, kwa sababu umeshamfahamu udhaifu wake na makamilifu yake. Kwa hiyo sasa hivi ndio mambo anayoyataka kuyasikia na sio baadaye, sijui subiri vimefanyeje, hawapendi. Lakini watu wa nyota ya punda ni watu ambao wasiokuwa na subira. Kila kitu kinafanyika kwa msukumo wa haraka haraka. Lakini pia watu hawa ni viongozi majasiri ambao hawaoni karaha kuchukua majukumu. Wakati wote wanajiona kwamba wanajua sana. Sasa shida ya hapa ukiwa kiongozi, kwa sababu ndio hisia zinapelekea labda au ndio kipaji kinakuelekea kwenye uongozi, lakini yale mambo ya kufanya haraka haraka, kutokufanya subira, yanaweza pia kampelekea mtu wa nyota ya punda akaharibu. Kwa mfano, imetokea nchi yako imechokozwa na nchi nyingine, labda ni kiongozi, unaweza tu kaamuru kwamba embo andaeni jeshi mwende mkaipige ile nchi, lakini kumbe kuna nafasi hata ya mazungumzo kabla ya kupigana, mngezungumza, mngeelewana, then mambo yakaisha, kuliko kuanzisha vita, kwa sababu wanaoenda kuathirika pale ni raia. Kwa hiyo hawa watu anapokuwa ni kiongozi anakuwa na yale maamuzi ya haraka haraka, wala hasubiri sijui baraza la mawaziri liitwe washaurishane. Yeye ana uwezo wa kuamua jambo lake muda huo na likawa au likaenda kufanyika muda huo aliotaka. Punda au nyota ya punda kimapenzi, watu wa nyota hii ni watu wenye mapenzi moto moto, ni watu wenye mapenzi moto moto. Kwa bahati nzuri au mbaya, ukitokea kupendana na mtu wa nyota ya punda na wewe sio mtu wa nyota hii, unaweza ukahisi uko dunia nyingi, kwa sababu ni watu ambao wana, yani hawana ile hisia, yani akishakwambia nakupenda au ninahitaji kuwa na wewe au mkakubaliana kuwa katika mahusiano, ni mtu ambaye huwa anajitoa kwa 100%. Kama ni kwenye mapenzi, yeye huwa anaingia na miguu yote. Maana kuna nyota zingine ni wajanja wajanja, anaingiza mguu mmoja, mguu mmoja anauacha nje. Akisikia tu ndani kumenuka huko, anatoa na ule wa ndani, anatoka zake, anaendelea na maisha yake. Sasa huyu mtu wa nyota ya punda, yeye akikuamini tu anaingia moja kwa moja. Kwa hata kufanyia kila unaotakiwa kufanyiwa katika mapenzi, kukupenda, kukujali, kukuthamini, kukuhendo, yani lolote lile analoweza kukufanyia atalifanya kwa kujitoa kwa 100% zote. Ndio unasikia mapenzi moto moto. Sio kwamba tu mtu anakuigizia, yani anaweza akafanya. Lakini kumbuka ni watu ambao ukimwambia tuachane, hata siku hiyo anaweza kukubali muachane kama mmekwazana. Sio mtu kwamba anakufanyia hayo yote, siku ukimwambia baba tuachane, atasema kwamba bana nimeshafanya hivi, nimeshafanya vile, tusiachane, nishapata hasara. Yeye muda huo huo anaweza akakatisha mahusiano, ila ni watu wenye kuwa na mapenzi moto moto. Lakini tatizo lao kubwa, hawapendi kusikiliza ushauri wa kimapenzi na hawakubaliani na mambo ya nusu nusu. Yaani huyu akimpenda mtu, akaja ndugu yake akamwambia, bwana wewe yule bwana hafai, yule bwana hakufai, ana tabia mbaya. Yaani yeye hicho ni kitu ambacho hawezi kukizingatia. Au kumfanyia vitu nusu nusu ambavyo havijakamilika, hapendi. Mfano wa nusu nusu tunaweza tukatoa katika mambo mengi, lakini hata kwenye mahusiano yale ya kukutana kimwili huwa anapenda kufanya sana, kama tulivyozungumza hapo awali. Sasa akiona amefanya mapenzi na wewe na hajaridhika, atakwambia nataka tena. Sasa wewe bwana wewe subhanallah, ukawa ni dhaifu katika kipengele hicho, hapo utakuwa umeununua ugomvi, kwa sababu anapenda yeye afanye jambo lake na alizike. Akishalizika ndo roho yake inatulia. Kumfanyia nusu nusu vitu vyenye hajavielewa elewa ni tatizo. Kwa kuweni makini mnapokuwa na watu wa nyota hii katika mahusiano, mujue haya mambo. Kama kuna mambo ya kurekebisha urekebishe kabisa, na usiweze kufanya mambo ambayo yatamkera na kumpa maswali mengi. Lakini punda ni watu wenye kutegemea mazuri wakati wote.
na hawakubali kushindwa. Yaani yeye muda wote anakuwazia mazuri tu, lakini pia hakubali masuala ya kushindwa shindwa. Kwanza ukishindwa au akishindwa yeye kama katika jambo lolote lile, huwa anawaza kwa hivi nimeshindwaje? Yaani jambo ambalo analiwaza nimeshindwaje, labda mfano nimepoteza kazi, itamshughulisha sana kujiuliza kwamba nimeshindwaje kufanikiwa katika hili. Mbona nimeshafanikiwa mambo mengi? Kwa sababu ni watu ambao wana uwezo wa kuanzisha jambo lolote muda wowote wakati wowote, na wana uwezo wa kulivunja jambo lolote wakati wowote. Sasa wanapofeli, mtu mjasiri wa namna hii anapofeli huwa anaumia sana, kwa sababu ni mambo ambayo yeye sio asili yake. Unaona? Lakini pia watu wa nyota hii ya punda hupenda kukimbilia katika mapenzi bila kufikiri. Yaani wanapohisi wamepata mpenzi wa kweli, basi ni wepesi kuvutwa katika mapenzi na ni wenye miamko ya ghafla au misukumo ya kiwazimu ambayo wakati mwingine inawafanya waonekane wapumbavu. Sasa hii kwa wazazi, unaweza kukuta mtoto wako umeshawahi kusikia labda anapendana kijana fulani, lakini huyo kijana ni mvuta bangi, labda mtoto tu labda tu amekaa kaa tu anasema homeboy, yani hana michongo yoyote. Ukamkataza mwana, bwana usije ukahusiana na mwanaume yule kwa sababu hakufai. Akasema sawa baba, nimekusikia, lakini kesho unamsikia amelala kwa huyo kijana, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ndo asili yake. Yani kwanza hajiulizi mara mbili mbili anapoingia kwenye mahusiano, eti si anafaa hafai. Yani yeye akilizika, umeweza kumshawishi akakubaliana na yale mawazo yako, basi mawazo ya watu wengine yote yamefungwa. Aje mama, aje bibi, aje babu, aje baba kumshauri kwamba huyo hakufai, hawezi kukubaliana na hilo. Analoliamini yeye ni lile lenye amelipenda yeye. Lakini vile vile hawa sio watu wale wa kusema kwamba unamwambia leo bwana mimi nakuhitaji na kutaka, leo atakupa kalenda kwamba haya tusubiri, ngoja nikakufikirie. Yeye ni mtu ambaye akikuelewa ni muda huo anakupa jibu, au kesho tu unashangaa tu ameshakupa jibu na maisha mengine yanaendelea. Sio watu wale wa kukaa akakusubirisha wiki, wiki mbili, sijui na nini. Hawa watu hawana maumbile hayo. Kwa hiyo ni watu wenyewe wana mihemko ile ya ghafla. Kama jinsi walivyo, ni nyota ya kwanza, ni nyota ambayo inapenda mambo yake yaende haraka haraka. Kama ulikuwa na mimi katika clip ya kwanza mpaka hii ya pili, utakuwa umeshanielewa hawa watu tulianza kuwachambua kwa namna gani. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida sana. Sasa twende kwenye nafasi ya kazi na biashara za punda. Watu wa nyota ya punda wanatakiwa wafanye kazi gani au biashara gani kinyota ili waweze kufanikiwa? Na hichi ni kipengele muhimu sana. Japo kazi hizi zitakazotajwa hapa unaweza wewe ukawa hauna hata moja, lakini ni nyota ya punda na unafanya kazi zingine na maisha yanaendelea. Lakini ushauri wa kitaalamu upo hivi: iwapo kama mtu atafanya kazi ambayo si ya nyota yake, ni kweli atapata riziki, lakini italazimika atumie nguvu nyingi, muda mwingi na awekeze kwa sehemu kubwa. Lakini utakapofanya kazi inayoendana na nyota yako, unafuu wake hautumii nguvu nyingi, mambo yatakwenda yenyewe kama vile yanajisukuma, lakini utakapata mapato mengi na mafanikio yatakuja kama vile maji yanavyotoka juu ya mlima kuteremka bondeni. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kazi yako itakuwa ni nyepesi maadamu tu umefuata uasilia wa nyota yako. Kwa hiyo unapotambua nyota yangu, kumbe mimi kipaji changu au kazi yangu ninayotakiwa kuifanya ni kazi fulani, basi vizuri, hata kama una kazi zingine jaribu kufanya hata ile moja kati ya zile kazi zinazokuhusu wewe, ili ujaribu kuangalia, je, nimesha hasu huku mara nyingi, nimehasu muda mrefu, lakini mbona sijafanikiwa? Hebu nijaribu ile kazi ambayo inaendana na nyota yangu. Sasa kazi na biashara za watu wa nyota ya punda ni kwamba wote, wanawake kwa wanaume, waliozaliwa katika nyota hii au wenye asili ya nyota hii ya punda, kwanza wana kipaji cha asili cha uongozi. Yaani wao kipaji chao cha kwanza ni uongozi. Hicho ni kipaji kama tulivyosema hapo katika maelezo ya awali. Lakini kazi zinazowafaa hawa watu ni kazi za jeshi, yani jeshi la polisi, jeshi la magereza, JWTZ, majeshi yote hapa anaingia huyu mtu wa nyota ya punda. Lakini vile vile kazi za uokoaji. Sasa uokoaji sio lazima uwe zimamoto, Yaani tu akiwa ni mwenye kitengo cha uokoaji, sio lazima awe mwanajeshi, lakini kazi hizi zinawafaa. Lakini vile vile kazi za michezo, michezo za aina zote zile, mpira, netball, sijui nini, vitu vyote kwenye michezo anaingia. Kwa hiyo mtu mwenye kipaji cha mwenye nyota ya punda akihitaji kuwa mwanamichezo, basi atafanikiwa katika michezo hiyo, kwa sababu ni mambo ambayo yako katika hobi yake. Lakini pia kazi nyingine ni kazi ya uuzaji. Sasa uuzaji ni uuzaji wa biashara na mambo mengine yanayouzika. Kwa hiyo akifanya biashara mtu wa nyota hii utakuta anafanikiwa kwa asilimia kubwa. Lakini vile vile kazi zao zingine ni upasuaji. Yaani upasuaji ni kama vile madaktari, wale wapasuaji na mambo mengine yanahusiana na masuala ya upasuaji. Na vile vile kazi yao nyingine ni kufundisha, yani ualimu. Mtu wa nyota ya punda akiwa mwalimu anakuwa mwalimu mzuri, atakuelewesha vizuri, lakini tu itahitajika uwe na spidi, kwa sababu huyu mtu anapokufundisha lazima awe na ile haraka haraka. Sasa hapa niwarudishe nyuma kidogo wafuatiliaji wa chaneli ya Tiba Facts Online TV. Kuna watu wananipigia simu wanasema, "Shehe, mimi nashukuru sana kwa kuifahamu chaneli yako, lakini kiukweli unafundisha vizuri." Unamuuliza kwa nini? Anasema wengine waga wanaenda haraka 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 haraka. Sasa hao labda ni nyota ya punda. Sasa wale wa nyota ya punda huwezi ukawazuia wewe wasiende haraka haraka, kwa sababu ndio nyota yao inawataka hivyo. Pa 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 pa, haya imeisha hiyo. Umeelewa hujaelewa utajua mwenyewe huko. Kwa hiyo inategemea na mtu mwenyewe ametokea katika nyota gani. Tutakapofika kwenye nyota yangu mimi nitakwambia natokea nyota fulani, alafu nitakwambia unifananishe na zile tabia unazoziona kwangu na kwa wale ambao uliona mimi nina tofauti, nina utofauti katika ufundishaji. Kwa hiyo mtu wa nyota ya punda anaweza kuwa mwalimu, lakini ualimu wake lazima uwe na speed ya kumfuatilia, vinginevyo utakuwa unaachiwa njiani. Anamaliza anasema mmeelewa, mjaelewa, yani vyovyote atakavyosema mmeelewa au mjaelewa, wote mnakubali tu, ili yaishe. Lakini kazi yao nyingine ni masuala ya fedha, yani uhasibu. Mtu anayetunza fedha au kusimamia fedha anaweza pia kaingia katika biashara au kazi hizo. Lakini vile vile mtu wa nyota ya punda kazi zao nyingine ni biashara za kubadilisha fedha. Biashara za kubadilisha fedha, sijui wanazihitaji zile, wenye watazifahamu watatukomentia hapo chini. Ni exchange, yani mtu analeta pesa hii kwa mfano kwa dola kwa shilingi, shilingi kwa dola, unauza pesa kwa pesa, lakini kuna pesa moja ina thamani, pesa nyingine ipo chini, vitu kama hivyo. Basi biashara hii inamfaa pia. Lakini pia biashara za kuuza vifaa vya michezo. Hii ni kazi yake nyingine ambayo inaendana na nyota yake. Lakini pia biashara za vifaa vya shule au maduka ya madawa ya zile pharmacy zile. Hizo ndugu zangu ndio kazi za watu wa nyota ya punda. Kama kuna mojawapo imetajwa na haujawahi kuifanya, jaribu. Na kama kuna zenye unazifanya basi zifanyie uwekezaji mzuri, uziboreshe, zitakulipa, kwa sababu hizo ndo kazi zinazoendana na nyota ya punda. Sasa kuna kazi hazijatajwa hapa kama vile kilimo, uvuvi. Sasa ukizifanya hizo utapata kile ambacho unatakiwa kupata, lakini kimaendeleo utakuwa bado una mlima mrefu, kwa sababu ni kazi ambazo umevamia sio za kwako. Sawa sawa, eh? Kwa hivi ni vitu ambavyo vitaendana na mtu wa nyota hiyo. Lakini pia tuende kwenye kipengele cha mavazi na mitindo. Je, watu hao wanavaaje au wanatakiwa wavae nguo za aina gani, namna kama hivyo. Mavazi ya watu wa nyota ya punda, awe mwanamke au mwanaume, yanatakiwa yawe ya mitindo mikali na tofauti, lakini pia iwe yenye kuchangamsha na kusisimua, lakini pia ipendelee kuwa na rangi nyekundu. Watu wa nyota ya punda, nakupa zoezi hili. Fuatilia watu wa nyota ya punda, alafu uone wanavyovaa. Kwanza wenyewe muda wote wanapenda wavae smart na mavazi yao yawe ya kisasa kisasa, yani wanakwenda na wakati. Yani muda wote wanapenda wako be smart, wako vizuri, safi, mavazi mazuri, yani ndio wanapenda. Sio mtu utakumkuta tu amevaa tu matambara tambara tu alafu na ameridhika. Hata kama ana maisha magumu utamuona anajitahidi sana angalau kujiweka sawa, hata kama ana maisha duni.
Kwa hiyo nyota hii sio watu wachafu wachafu. Nyota hii ni watu ambao wanaongoza kwa kufanya mambo mengi yanayoendana na urembo. Kwa hiyo ukioa mwanamke kutoka nyota hii, hakikisha unamgharimia, hakikisha unamtunza vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye yeye kama hautofanya hayo atakulazimisha ufanye tu. Ndio ile anatoka huko alikotoka anakuambia baby, mimi kuna kitambaa nimekipenda. Muulize sasa kinauzwa shilingi ngapi? Atakwambia kinauzwa 50,000 tu. Yeye anaitamka kama ndogo, lakini wewe kwako ni mlima. Na unashangaa kwa nini anapenda vitu vya gharama? Ndio nyota yake inataka hivyo. Kwa hiyo kama hauna uwezo wa kuyamudu hayo, ni bora ukijua nyota ya huyu ni ya hivi, basi bora uanze mapema tu kujiondosha katika mahusiano hayo, kwa sababu utakwenda kugharimika katika vitu ambavyo vitakushinda. Lakini pia vitambaa vya nguo viwe vya sufu au vya sufi. Kuna sufi, hariri, pamba. Sasa vitambaa vizuri vinavyowafaa wao ni vitambaa vya sufi. Lakini vile vile na vitambaa vile vilivyo nakishiwa kwa nyuzi za rangi ya chuma. Rangi ya chuma ni zile nyuzi ambazo zinakuwa zinang'aa, yani zinakuwa zina asili ya kumelemeta melemeta. Ni nyuzi fulani. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, sina picha yake halisi ya kuweza kuieleza vizuri hii rangi, lakini ni rangi moja nzuri sana, inamelemeta. Yaani wao wanapenda urembo urembo, ni muda wote wawe kama vile be smart, wawe juu katika nyota zingine, wawe juu tu. Namna kama hiyo. Twende katika kipengele cha magonjwa. Tunaichambua ni nyota ya punda hii. Magonjwa gani yanawasumbua watu wa nyota ya punda? Magonjwa yanayowasumbua nyota hii ya punda, kwa sababu nyota hii inatawala kichwa kama jinsi alivyo punda mkorofi mkorofi. Nyota hii inatawala kichwa, ubongo, macho, mifupa ya uso na fuvu la kichwa. Hii nyota ndio inatawala vitu hivyo. Sasa magonjwa yanayohusiana na nyota hii ni kuumwa na kichwa. Kwa hiyo mtu wa nyota ya punda ukisikia mara nyingi maradhi yako ni ya kichwa, wala useme kwamba wewe ni mbovu wa kichwa, ndio maradhi yako hayo. Lakini pia maradhi mengine yanawasumbua watu wa nyota ya punda ni kuzimia, pia kupata homa ya ubongo, alafu maradhi ya kupata ajali ndogo ndogo za uso na kichwa. Vile maradhi ya chunusi na magonjwa ya mishipa ya kichwa. Kwa hiyo unakuta kwamba sehemu kubwa hii nyota inaasiliwa sana kichwani, inaasiliwa na mfumo wa ubongo, ndio maradhi yao makubwa. Kwa hiyo utasikia muda mwingi kichwa kinauma, kichwa, useme anajifanyisha, mbona wewe bwana wewe kila siku unaumwa kichwa? Yaani hata akipata mawazo tu yanayomchanganya lazima kichwa kimuume sana. Ndio maana wao hawapendi mambo ya kusubiri subiri, kwa sababu ukishamfanya kusubiri unaenda unampelekea kwenye magonjwa mengine ambayo yeye ataanza kumtouch. Japo wewe utatamani iwe hivyo asubiri, lakini yeye kusubiri kwake itakuwa ni kama ugonjwa tena. Vyakula anavyotakiwa kula mtu wa nyota ya punda kwa ajili ya kupata mafanikio ya kinyota, si kwamba labda kila chakula fulani hakimfai au atatapika au atakonda. Vyakula vyote atanenepa, atakaa vizuri, lakini kuna vyakula vitakavyotajwa hapa, hivi vinaendana na nyota hii. Kama atakula vitampa mafanikio ya kinyota. Vitampa mafanikio ya kinyota. Ni mfano labda mtu anataka mwili, unataka uwe mnene, watakwambia bwana, kama unataka uwe mnene kula vyakula vyenye mafuta mengi. Lengo ni nini? Kutafuta unene, yani unatafuta mwili. Unataka kupunguza unene, madaktari watakushauri punguza vyakula vyenye asili ya mafuta, alafu fanya mazoezi. Ndio tunachomaanisha hapa kwamba vyakula atakavyokula huyu vitakavyotajwa hapa ni vile vyakula ambavyo vitamfanya yeye anawili kinyota, yani utakuta anakuwa na mafanikio ya ile nyota yake inavyohitaji afanikiwe. Sasa punda, vyakula vyao vikuu ambavyo vitawaletea bahati, ndio maana si kukua mwili, yani akila vitamletea bahati na mafanikio ya kinyota, ni kama vile akipendelea kula mananasi, lakini vile vile viungo vya pilipili, pilipili kichaa, pilipili mbuzi, pilipili hoho, pilipili baridi. Yani katika chakula chake akaunga hivi viungo, basi vitamletea bahati. Akila vile vile vitunguu na nyama ya mbuzi. Hivi ndio vyakula ambavyo akivila mtu wa nyota ya punda vitamletea bahati. Sasa usiniulize kwamba ina maana vyakula vingine ni si vile. Vingine unakula, ila ukila hivi vyakula vinakuletea bahati ya kinyota. Kwa hiyo hata vyakula vinachangia sana katika ukuaji wa mtu wa mafanikio. Unaweza kuwa unakula vyakula unashiba, lakini havikuletei mafanikio yote ya kinyota. Na ndio maana elimu hii wanaipinga sana watu wa elimu za imani. Wanapinga kwa sababu ni vitu ambavyo ukivifuatilia ukavifanyia kazi vinakupa matokeo kabisa. Sasa wanahisi kwamba labda kama umeanza kupindua uwezo wa Mungu wewe, kwamba kwa nini unataka kujua ghaibu, kwa nini unataka kujua vile. Ni elimu hizi zipo na watu wamefundishwa na watu wanajifunza, na ni elimu ambazo zipo kabisa. Kwa hiyo namna kama hiyo. Lakini pia kuna nchi ambazo anaweza akapendelea kwenda kuishi mtu wa nyota ya punda. Ukipata uwezo basi ukienda kuishi nchi hizo unaweza ukapata yale mafanikio ya kinyota. Mfano wa nchi hizo ni kama vile wenye uwezo wanaweza kwenda kuishi England au England ambako ni Uingereza huko, Ujerumani, Poland na Switzerland. Kwa mfano kuna miji kama Florence, Marseille, Verona, Liverpool na New Orleans. Hizi ni miji ambazo zinapatikana katika hizi miji nilizozitaja, hizi nchi nilizozitaja. Kwa hiyo ukiwa na nafasi ya uwezo, nenda kaishi huko, kafanye biashara, kafanye mambo yako. Hizi nchi zinaendana na nyota ya punda na zitaweza zikakupa mafanikio ya kinyota. Madini yao ambayo wanatakiwa wavae, kwa mfano kama mtu wa nyota ya punda anataka avae pete. Sasa ile pete iwe imetengenezwa kwa madini ya chuma. Na kila nyota ina madini yake. Kuna mwingine anatakiwa avae silver, mwingine anatakiwa avae dhahabu, mwingine avae sijui kopa. Madini ya watu wa nyota ya punda yanaweza kutumika katika pete ni madini ya chuma, au pete zao zitengenezwe kwa madini ya chuma. Vito kwa wale wanaotaka kuvaa pete, na hivi vito sijui madini ni vitu vyenye muhimu. Ukitaka kufahamu hivi vito na madini ya kuvaa katika pete vina nguvu kubwa, vina uwezo wa kuvuta mafanikio yako, vina uwezo wa kukuondoshea maradhi. Hivi vitu kama haujafahamu elimu hiyo, isome katika kitabu hichi cha Abjadi ambacho nimeeleza. Baada ya elimu ya nyota inafuata sasa ni elimu inaitwa mafanikio ya uvaaji wa pete na vito. Sasa ile pale ukizingatia nayo inakuletea, na ni kwa sababu vito unapovaa ni vyenye asili ya kuvuta nguvu au kukinzana na nguvu fulani. Na vitu ninavyozungumzia ni hivi vyenye vinawekwa katika pete, sio zile pete za ndoa kama vile unakuta ni ring pete, yani zile pete zenye juu au katika ile pete kutakuwa kuna kitu ambacho labda ni cha blue, red, black, yellow, white, namna kama hivyo. Sasa vito au mawe ya bahati na miujiza ambayo anatakiwa kuvaa mtu wa nyota ya punda ni almasi. Hii ni kwa sababu huvuta mapenzi. Almasi kwa watu wa nyota ya punda huvuta pia mafanikio ya kimaisha. Sasa kwa wale ambao hawaamini masuala ya pete, watupishe kwanza, wakae pembeni, kwa sababu hizi ni elimu, na usije ukaona watu wanavaa hizo pete. Kuna watu wanadanganywa, sasa kuna pete si ya hivi, kuna pete ya maji. Kweli pete za majini zipo, na pete ya majini, unaposikia pete ya majini ni pete ambayo ameitwa jini, amevutwa jini, akawekwa kwenye ile pete kwa makusudio labda ya kuvuta bahati au ulinzi au jambo lake alilotaka huyo mvutaji, akamuweka pale. Sasa zile pete watakwambia tunauza pete za majini, kwamba na wewe ukivaa uvae pete ya jini ambaye jini yule atakuwa anakuletea pesa. Huo taratibu nimeuelekeza kwenye kitabu cha Ulimwengu wa Majini, jinsi ya kumuingiza jini katika pete. Kama ulikuwa haujui, ni njia rahisi sana wanaoifanya. Lakini sasa kuna wengine hawawaingizi hao majini wanao wazungumza wao wanauza pete za majini. Wanachokifanya ni kukutengenezea pete inayoendana na nyota yako ili kuvutie bahati. Wewe utashawishika kwamba ni pete ya majini. Yaani unakuasili kisaikolojia kwamba hizi pete ni za majini. Lakini kumbe ameshajua wewe nyota yako labda unavaa pete ya blue sapphire au kito kiwe labda moonstone au kito kiwe kina aventurine au kiwe bloodstone. Basi watakutreat katika kile kipengele, wakupe pete ya design ile, Then uvae, alafu unashangaa mafanikio, unaanza kubahatika, vitu vinakwenda vizuri, wewe unajua ni jini ndo anakuvutia. Kumbe wao wamecheza tu na akili yako, wameijua nyota yako, wakajua huyu anatakiwa apate kitu cha aina gani, avae jiwe la aina gani, avae pete yenye madini gani, wanakupa, wanakuambia hii ni ya jini. Alafu wanakupa na onyo, usio unaingia nayo chooni. Kukuasili tu kisaikolojia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu ukijifunza, ndio maana hizi elimu unapojifunza zinakuondosha kwenye ujinga fulani hivi wa kudanganywa na kudanganyika, alafu unabaki huru, unafanya maamuzi mwenyewe. Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kito au mawe ya bahati ya watu wa nyota ya punda ambayo itawaletea miujiza ni mawe yaliyotengenezwa kwa almasi, yani katika ile ring pete au ile ringi iwekewe almasi. Pete ya almasi, yani pale panakuwa kuna kile kitu cha almasi. Kwa sababu hii huwa inawavutia mapenzi, lakini pia inawavutia mafanikio ya kimaisha. Lakini pia jiwe hili lina asili ya kuleta bahati zilizopitiliza na huwapa bahati sana watu wa nyota ya punda linapovaliwa upande wa kushoto. Sasa katika kuvaa, mtaniwia radhi wale mnaovaa mnavyotaka. Ukitaka kuvaa pete, kabla hujaivaa pete, na kushauri ukitafuta kitabu changu cha Abjad, nimeelekeza mpaka wakati wa kuvaa pete unaivaaje. Acha hizo za majini, pete tu utakaenda kununua, labda unataka kununua pete inayoendana na nyota yako, basi uivae lini, wakati gani, uioshe na nini, kwa utaratibu upi, na uivae kidole gani, kwa sababu kila nyota ina kidole chake. Kwa mfano watu wa sayari fulani wana kidole chao. Mfano nitolee mfano, watu wa sayari ya Zohari, wao ni watu wa nyota ya mbuzi, tutakapowakuta wao kidole chao cha kuvaa pete sio kidole cha pete, ni kidole cha kati. Lakini pia kuna nyota zingine wanavaa kidole cha mwisho, kile kidole kidogo. Kidole ambacho hakivaliwagi pete ni kidole gumba. Ila hivi vingine vyote vidole ambavyo ni vinne, kuanzia kidole cha shahada, cha kati, cha pete na kidole kidogo, hivi vyote vinavaliwa pete. Kwa hiyo utakapomwona labda ni mganga au ni mtabibu amevaa pete labda kwa kidole cha mwisho, usimcheke sasa, ule mpumbavu kweli. Pete anavalia kidole cha mwisho. Wewe hujui yule ana elimu gani. Huenda nyota elimu yake imemfundisha au yeye amejifunza akajua nyota yake kutokana na sayari yake inatakiwa avae pete kwa kidole cha mwisho. Wewe unabuguza, mbona anavalia kwenye kidole cha mwisho, usivalie kwenye kidole cha pete. Ndugu zangu, elimu ni bahari. Kama haujawahi kuingia baharini, basi jaribu kuingia huko ukatafute hizo elimu, utakutana na mambo ya ambayo wewe mwenyewe ulikuwa hauamini kama ndio yanafanyika hivyo. Kwa hiyo watu hawa kama watavaa katika mkono upande wa kushoto itawaletea bahati sana. Lakini pia kuna mawe mengine ambayo yanavutia bahati kama ruby, kuna mawe ya hematite, aventurine, bloodstone, carnelian, citrine, diamond, lapis lazuli, maxan, res agate na Curtis. Hizi ni lugha ya Kiingereza. Sasa sijui Kiswahili tunazitamkaje, lakini ni mawe ambayo ukienda kwa masonara wanayajua na yanatumika kuwekwa katika pete. Kile kitu kinachowekwa, yani pete, hapo juu kwenye pete hicho unachokiona kinakuwa kina rangi ima ya blue, nyekundu, nyeusi, nyeupe. Hicho ndio kitu kinachomaanishwa hapa. Sasa hivyo vitu ndio vinatoka katika matabaka kama ni bloodstone, kama ni citrine, kama ni diamond, kama ni maxcan, kama ni res agate au quartz. Vyote vinatofautiana tofautiana. Twende tuachane kipengele cha masuala ya mawe, lakini kipengele hicho ukitaka kukielewa vizuri, fuatilia katika mafanikio ya uvaaji wa pete na vito katika kitabu changu cha elimu ya Abjad, na hiyo elimu ipo ndani ya kitabu hichi tunachofundishana elimu ya nyota. Lakini mnyama anayetawala nyota hii ni mnyama aina ya kondoo dume. Kondoo dume. Sasa hii nyota ya punda, kuna wakati mwingine unaweza ukaambiwa nyota ya kondoo. Wewe una nyota ya kondoo. Ukisikia nyota ya kondoo, nyota ya punda ni hiyo hiyo. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza, sasa She, kuna nyota ya punda na kuna nyota ya kondoo. Nini utofauti wake? Hapana, nyota ya kondoo na nyota ya punda ni hiyo hiyo moja. Ni utamkaji tu aliyetamka amekusudia kumtaja punda au kondoo, lakini nyota ni aina hiyo hiyo moja. Mafusho. Mafusho yanayowafaa watu wa nyota ya punda ni mafusho yanayoitwa kistwi. Kistwi, haya ni mafusho yanapatikana katika maduka ya dawa za asili ya Kiarabu yale. Na yako kama vipande vya mizizi, yana rangi ya kahawia, kistwi. Sasa ili kupata mafanikio na bahati za kinyota, watu wa nyota ya punda wanatakiwa wachome mafusho hayo kila siku ya Jumanne asubuhi saa 12 mpaka saa 1 asubuhi. Lakini vile vile wasipopata muda huo, basi waje wachome saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana. Huu ni muda mzuri kwao, kwa sababu siku ya Jumanne ndio siku ya bahati ya nyota ya punda. Sasa ili kujibusti hapa sasa ndo tunatengeneza ile mfumo wa kujiongezea chaji. Na hapa mpaelewe vizuri, yani unaposikia kuchoma mafusho yako yanayoenda na nyota yako, kwanza kunazingatiwa vitu viwili. Jambo la kwanza ni fusho lenyewe linalokuhusu. Jambo la pili ni siku yako ya bahati. Sasa fusho inalomuhusu mtu wa nyota ya punda ni kistwi. Ukienda hata duka la dawa za asili hizi za Kiarabu ukauliza tu kistwi, nipe kistwi, atakupatia ni manani hayo yao kama mizizi mizizi. Ila uchome lini? Uchome Jumanne, ambao ndio siku ya bahati ya watu wa nyota ya punda wote. Uchome saa ngapi? Uchome wakati wa mirihi, sababu wewe mirihi anapoingia ndio unakuwa wewe una bahati. Sasa mirihi anaingia saa ngapi? Katika siku ya Jumanne anaingia saa 12 mpaka saa 1 anatoka. Alafu anarudi saa 7 mpaka saa 8 mchana. Huyo ndo mirihi anaingia. Kwa hiyo ni lazima uzifahamu. Na hizi elimu za masuala ya mirihi, sijui mushtara nini, ukisoma kwenye kitabu hichi hichi nimeeleza, lakini pia kwenye kitabu cha Barati namba 1 pia nimeeleza masuala ya saatul khabari. Kwa hiyo wewe mtu wa nyota ya punda, siku yako ya bahati ni Jumanne, basi utatafuta kistwi, utakuwa unachoma siku ya Jumanne asubuhi saa 12 tu unaanza kuchoma. Sasa unachoma alafu unafanyeje? Maana mtu anaweza kusema nikichoma inafanyeje? Unapochoma pale wewe unajiongezea charge. Yaani nguvu yako kama za kimafanikio zilikuwa zinarudi chini, unajibusi. Ni kama vile simu yako ilikuwa ina 100% imejaa, unaweza ukaperuzi mtandaoni, ukaangalia video, ukaangalia comedy, ukafanya hivi, ukapiga simu, ukatuma SMS, lakini ile charge inaenda inaisha, inaenda inaisha, inaenda ina drop chini kwenda chini. Mwisho itafika 0.0%, simu itazima. Ndio maisha yako wewe. Kuna wakati yanarudi nyuma kulingana na ile harakati unazozifanya. Kuna vitu vitakuzuia, kuna vitu vitakurudisha nyuma. Kwa ili wewe unajiboost ile nguvu yako kama kujiongezea chaji, ndio unatakiwa uchome kisu siku ya Jumanne saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi, au uchome saa 7 mpaka saa 8 mchana. Sio lazima uyachome, yani uchome saa 12 uchome na saa 7, unaweza ukachoma tu asubuhi au ukachoma saa 7 mpaka saa 8. Kwa hiyo saa mojawapo katika hayo masaa ukipata basi inatosha kufanya mara moja tu. Wewe wenye nafasi fanya basi mara mbili, choma asubuhi saa 12 mpaka saa 1 asubuhi, alafu rudi na kuchoma saa 7 mpaka saa 8. Na unapochoma omba unachokihitaji. Mwambie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, leo ni siku yangu ya bahati, mimi fulani mimi fulani, nimeelekea kwako, nahitaji unipe mafanikio, nahitaji unipe hichi, nahitaji unipe kile, katika nguvu zangu za kinyota uimarishe nyota yangu ing'ae pande zote za dunia, nisifike, nijulikane, nitambulike, nipate kazi. Zungumza vyote unavyojua. Kipindi unachoma kisu hiyo, unachoma kisu, unatoa moshi ndio unazungumza. Ile kisu inakuwa ni kama kafara, ni kama vile sadaka ya kafara, sadaka ya kuteketeza. Wale wanaosoma Biblia, ukisoma kule kwa wale kina Abeli na Kaini, wale waliokuwa wanaenda kutoa sadaka, ile sadaka ya uteketezaji, sijui mtu alipeleka kondoo, sio alipeleka mbuzi, mwingine akapeleka maboga ya kuoza, moja ikakubaliwa, moja ikakataliwa. Sasa ndio mfano wake hapa. Kwa hiyo unapochoma ni kama unatoa sadaka fulani ya kuteketeza, lakini ndio unajiboost wewe mwenyewe. Mwisho, funguo ya watu wa nyota ya punda ni nini? Funguo yao ya mafanikio, ili huyu mtu wa nyota ya punda afanikiwe, ni umimi. Yaani akijitanguliza yeye katika mambo yake. Na ndivyo walivyo. Kwanza ni wachoyo wachoyo hawa. Sasa hawa ili afanikiwe Katika mambo yake ya maisha Mungu alivyomkadiria, awe na umimi kwanza. Awe na umimi. Akiwa na umimi, akijipendelea mwenyewe kabla ya kuwapendelea wengine, basi atafanikiwa kinyota. Lakini kibinadamu tunaona kama vile amekuwa mchoyo, ametunyima nafasi na hivi na vile, vitu kama hivyo. Hatari yao kubwa watu wa nyota ya punda ni kwamba wapende sana kujiweka mbali na vitu vikali, yaani vitu vyenye ncha kali kama vile visu, mapanga pamoja na moto. Pia watu wa nyota hii hawatakiwi kujiweka mbali, yaani wajiweke mbali na kukimbiza vitu hovyo kama vile magari, maana wao hupoteza mwelekeo kwenye spidi. Kwa mfano kama wewe ni mtu wa nyota ya punda, usipende sana kutembeza gari kwa spidi vile, unaweza ukajikuta umepoteza mwelekeo kwa sababu unapenda mambo ya haraka. Sasa unapoingia kwenye uharaka zaidi, unaweza ukapata ajali. Kukaa karibu na vitu vikali kama vitu vyenye ncha kali au moto, lolote linaweza likatokea, kwa sababu huyu akiwa na hasira anaweza kuchukua kisu hata akakuchoma. Sasa mimi nitakuchoma kisu mimi, ushangae amechukua kisu amekuchoma. Kwa hivyo ndio vitu vya kujiepusha navyo wewe kama mtu wa nyota ya punda, kwa sababu itakuletea shida. Lakini vile vile watu wa nyota ya punda wasipende kujiweka karibu na vurugu za malumbano au sehemu hatari hatari kinyota, kwa sababu wao ni watu wenye hawana subira. Anaweza kukuta alikuwa ametulia, ghafla tu amelipuka, amepaniki, then anaweza akakuzuru. Kwa hiyo ukisikia penye vurugu jiepushe, hii itakusaidia wewe. Au kukaa kwenye karibu na visu, mapanga, moto, una uwezo wa kumwadhibu mtu wakati wote, kwa sababu ni mtu wa haraka haraka. Kwa vitu kama hivi ndio vitu vya msingi vya kuzingatiwa. Inshallah, hii ilikuwa ni elimu ya nyota na tulikuwa tunaangalia nyota ya punda, na hii ni sehemu ya pili ya klipu ya nyota ya punda. Kwa hiyo tumemaliza kama hivyo. Kuna mambo mengi ambayo huenda hujayasikia au ulitamani uyasikie, unaweza ukaniachia kwenye comment then tukaendelea kufuatiliana. Lakini kipindi kijacho tutakwenda kuangalia nyota ya pili ambayo ni nyota ya ng'ombe. Tutakuja kuangalia watu hawa wamezaliwa lini, wana majina gani, labda kama hawatoweza kupatikana katika uzaliwa wa tarehe na mwezi, basi ni watu wenye majina aina gani, wana tabia gani, unaona, lakini vile vile wana madhaifu gani, mapungufu gani, mazuri gani, kazi zao ni zipi, namna kama hivyo. Tutakwenda kukutana katika kipindi cha pili cha nyota tutakachokuja kuangalia. Tutakuja kuangalia nyota ya ng'ombe. Hii ni Tiba Facts Online TV. Mimi ni Ustaz Bashir. Kitabu hichi ni cha Abjad kimechoeleza elimu hii ya nyota. Kama ulikuwa hauna, unaweza ukakitafuta ukatumia kwa njia ya PDF katika simu yako, ukiwa nchi yoyote, ukiwa Ulaya, Marekani, wapi, si Canada, South Africa, hichi kitabu kinakufikia ndani ya muda mfupi sana. Ila kitabu hichi peke yake huwa kinauzwa shilingi 20,000. Tukutane siku sana wakati mwingine katika elimu mbalimbali katika chaneli hii ya Tiba Facts Online TV. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.